Na katika taarifa ya kusikitisha ni kuwa familia katika kijiji cha Gitithia, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, inalilia haki kufuatia kifo cha mwana wao ambacho wanadai kilitokana na kupigwa na mwalimu. Marehemu mwanafunzi huyo wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Gitithia alifariki akitibiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kaltun Jama na maelezo zaidi.
Imesalia majonzi na kilio kwa familia Mary Wambui, mwanafunzi wa darasa la sita ambaye alikumbana na mauti yake baada ya kile kinadaiwa ni kichapo cha mwalimu katika shule ya msingi ya Gitithia, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Kulingana na mzazi wake marehemu, ilikuwa ni siku ya kawaida kwa Wambui alipoelekea shuleni, lakini alikumbana na madhara pale mwalimu aliyokuta nje na wanafunzi wenzake wakinawa mikono. Inadaiwa mwalimu alimgonga kichwani na kumjeruhi.
Akikuja jioni akaniambia naumwa na kichwa. Sasa nikamfuatilia kumuuliza kwa nini anaumwa na kichwa, ndio aliniambia kuna mwalimu alimgonga.
Aidha, wamedokeza kuwa matokeo ya uchunguzi yaliyofanyiwa hospitalini yalionyesha kuwa Wambui alikuwa amegongwa na kifaa butu kichwani na hivyo kusababisha damu kuganda kichwani. Kwa upande wake, mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Gitithia ameomba wazazi kuvumilia hadi uchunguzi ukamilike.
When the child dies, I'm also hurt. It's my child. Nikamwambia kwa nini hamwezi goja kidogo? Kwa sababu mtoto tumefiwa, mtoto akifa, huyu si mbwa ama kuku. Everybody is concerned. Hata mimi nimepoteza mtoto, tujue ripoti imetokaje.
Kwa sasa familia inaomboleza baada ya kumpoteza mpendwa wao, na ingawa uhai hauzoeleki, wangependa marehemu binti yao atendewe haki na kisa kama hiki kizuilike kwa wanafunzi wengine.
Kutoka kuzaliwa hajawahi kuwa na shida kama hiyo, lakini tangu kugongwa shida yake ikaanza mpaka ikampeleka mpaka kaburini.
Kamanda wa polisi eneo la Lari, Stephen Kirui, ameomba subira kutoka kwa familia hiyo huku uchunguzi ukiendelea. Wakazi wenye ghadhabu walivamia shule hiyo, jambo ambalo liwavutia maafisa wa usalama kuingilia kati. Kaltun Jama, NTV.